Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo wa habari, burudani, lakini pia matukio tofauti tofauti. Leo tuna mahojiano na moja kati ya kina dada ambao binafsi na waheshimu sana. Anaitwa Rose Ndauka. Kwa nini niko naye leo? Na wengi tuliona jumbe zake na mambo ambayo ameyazungumza, ameonyesha ujasiri wa hali ya juu sana, tofauti na wengine walivyokuwa. Ni superstar na ana mambo mengi ambayo anayafanya, lakini pia mfanyabiashara. Kupitia mahojiano haya, naamini anaenda kukata kiu ya kile ambacho ulitamani kumuuliza, na kama kuna swali lolote ambalo sitomuuliza, basi niachie kwenye ulimwengu wa comment mpaka muda mwingine ambapo tutakutana naye nitamuuliza hilo swali. Na kofia nyingi sana, mama, fanya biashara, rapa mama na mengine mengi. Darose, heshima yako kwanza.
Nashukuru sana.
Habari ya siku nyingi.
Ah, salama, salama.
Imekuwa ni ngumu kidogo kumpata Rose mara kwa mara kwenye interview kama hivi. Kwa nini umeamua kujificha sana this time around?
Ah, hapana, sijaamua kujificha, sema tu majukumu ni mengi, kwa hiyo nadhani ni kwa ajili ya majukumu.
Nitakuwa mchoyo nisiposema hongera. Mara nyingi unapokutana na Darose kuna jambo amekuita mnazungumzia. Leo tumekuja na Ebu. Kwa ufupi sana, kwa nini Ebu?
Ebu ni program na ni program ambayo inawakusanya wafanyabiashara wakubwa na wadogo na wajasiriamali kwa pamoja. Na kwenye Ebu, kwanza niongelee neno lenyewe Ebu. U ina stand kwa ajili ya, I mean, E ina stand kwa ajili ya elimu. B ina stand kwa ajili ya biashara, at the same time B ina stand kwa ajili ya burudani. Alafu U ina stand kwa ajili ya utalii. U hiyo hiyo ina stand kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo ndo maana ya neno Ebu. Kwa unaweza ukasema elimu, burudani, utalii, elimu, biashara, uwekezaji au utalii. Yeah.
Elimu, biashara, kwenye U pale nadhani pana kuhusu zaidi uwekezaji.
Yes.
Nini kimekuvutia zaidi tukiweka kwenye uwekezaji? Wewe ni mwekezaji mzuri sana saizi, una kampuni, biashara zinaenda fresh. Kitu gani kimekuvutia zaidi kwenye uwekezaji?
Kitu ambacho kimenivutia zaidi kwa sababu mimi kwenye uwekezaji nimepitia changamoto kama mfanyabiashara. Nyingine ni nilizijua kwamba nitakutana nazo hizo changamoto, na nyingine ni kutokujua, yani unafanya biashara lakini kuna baadhi ya vitu unakuwa haujui. Kwa hiyo baada ya mimi kupitia hayo, nisingependa wafanyabiashara wengine wapitie ambayo mimi nimeyapitia. Na ndio maana tukaleta hii program ya Ebu kwa ajili ya wafanyabiashara wakubwa, wadogo na wakati. Wale wakubwa ni kwa ajili ya kuwasupport hao wadogo na wajasiriamali. Yes.
Tuna Ebu, tuna makampuni mengi sana, na bahati nzuri Darose si mchoyo, unatamani kushirikisha fursa watu wengine. Kuna wasanii, kuna mabinti na kina mama kama wewe wanatamani angalau hata kama hawatofika alipo, basi angalau kumsogelea au kumpita kabisa. Kuna ugumu ama urahisi kiasi gani kuwa na dada Rose Ndauka tuliye naye sasa?
Ugumu upo kwa sababu inakuhitaji umakini, inakuhitaji focus kwenye vitu unavyovifanya, lakini pia inakuhitaji utulivu. Usiwe mtu wa kukurupuka kufanya mambo yako. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ukiviangalia na ukivifanyia kazi, basi safari yako ya biashara inakuwa sio ngumu sana, kwa sababu ikitokea nafasi ya kujifunza utajifunza, tokea nafasi ya kujumuika na wenzako utajumuika na wenzako, na ikitokea kwa nafasi ya maboresho basi utaboresha. Yeah.
Urahisi?
Urahisi kiukweli hakuna kitu rahisi. Nisiseme kwamba oh, unajua kuna, kiukweli hakuna kitu rahisi na kila kitu sio rahisi.
So, kwa lugha nyepesi, dada Rose tuliye naye sasa hakuwa hivi kwa urahisi.
Hapana, haikuwa kwa bahati mbaya na wala haikuwa rahisi, kwa sababu kuna vitu vingi sana ilibidi niachane navyo ili niweze kufocus kwenye vile vitu ninavyovitaka. Starehe nyingi yani uache sasa, yani kuna vitu inabidi tu lazima uache ili uweze, unaacha huku una gain huku. Yeah.
Licha ya biashara, Darose hajawahi kuacha familia yake. Ni dada wa familia. Hongera kwa hilo kwanza, naomba nisikie sana.
Asante sana, nashukuru.
Okay, sawa.
Saa hizi kwa watu maarufu ukiwemo wewe, you are superstar, wengi wanaogopa sana kuweka wazi, si mahusiano tu ya kawaida, ila mpaka ndoa. Lakini Darose ni mtu ambaye yuko proud na familia yake, watoto mpaka mume wake. Ni kitu gani cha kipekee zaidi kilichomfanya Shem sasa awe popote anapohitaji Darose amuexpose?
Mimi kiukweli kwenye kila ninachokifanya namtegemea na kumtanguliza sana Mungu. Kwa hiyo familia yangu kwa ujumla nimeikabidhi mikononi mwa Mungu. Ndoa yangu nimeikabidhi mikononi mwa Mungu. Watoto wangu nimewakabidhi mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo hicho tu ndo kinachonifanya mimi niwe free, hakuna kitu kingine. Sababu popote ninapoenda najua Mungu anani protect, yuko na mimi, atani guide. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho nina wasiwasi kwa sababu yeye yupo. Kwa hiyo sina wasiwasi na chochote.
Yawezekana ndo kitu ambacho kinampa ujasiri sana Darose.
Of course, yani bila Mungu hakuna, mimi sio chochote, sio kitu chochote yani kabisa.
Lakini licha ya ujasiri, hata upendo, nadhani kuna kaupendo ndani yako Mwenyezi Mungu amekujalia na si kwa wanao tu, kwa jamii nzima. Nimeona kulikuwa na tukio fulani ambalo si jema sana lilijitokeza kwa binti mmoja hivi. Uliposti kwamba tunasimama na huyo binti kwa wale waliomfanyia vitendo vya kikatili. Ulizungumza na ulizungumza kipindi ambacho stars wengi wamenyamaza. Tukija kwenye issue ya mtoto ambaye by the way ni kiredio alimposti Amal anaumwa, tumemuona dada Rose akizungumza vile vile na kuweka wazi. Juzi kati pia kuna jambo ambalo kidogo ni zito pia ulizungumza amani ya nchi yetu na namna hivyo, mpaka baada ya leo kusema nitazungumza, watu wakahofia kwamba unaweza ukazungumza yale yale. Kitu gani kinakusukuma zaidi ku deal zaidi na mambo ya kijamii?
Kwanza mimi kama Mtanzania nina hakika, nina haki ya kuongea au kutoa maoni kwa chochote ambacho kitakuwa kinaendelea, chochote kile. Kwa hiyo naamini sasa kama mimi Mtanzania na nina haki, kwa hiyo inapotokea kuna tukio aidha ni zuri nitapongeza, ni baya nitaongea ili iweze kuleta matokeo chanya kwenye jamii. Mimi ni msanii na nimeanza filamu 2007 ndo movie yangu ya kwanza inatoka ambayo ilikuwa inaitwa Swaiba. Kusingekuwa na Rose kama sio jamii inayomzunguka. Rose asingejulikana kama sio jamii inayomzunguka. Kwa hiyo naamini jamii inayonizunguka ina asilimia kubwa sana au ina nafasi kubwa sana ya hapa nilipofika. Sasa inapotokea chochote ambacho kinahusiana na jamii, huwa naona nina sababu. Ukiacha tu inawezekana kikanigusa kwa kunifurahisha au kikanigusa kwa kuniumiza. Huwa napenda kuja, sipendi kuweka vitu moyoni kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda kufurahi sana. Kwa hiyo inapotokea kitu naona hakiko vizuri, ni bora niongee, nibaki na amani. Na ninapoongea nitaongea in a very positive way, nisi offend mtu mwingine yoyote na niendelee kuwa na amani. Kwa hiyo nadhani hicho ndo ambacho nimejifunza na nimekuwa nikiishi humo.
Tumalize na hili. Kipi tujifunze zaidi kwenye positivity ya Darose ukipewa nafasi ya kuzungumza na jamii kwa ujumla, ambayo wengine tunajitia vipofu tukiwa tunaona, lakini wengine tunajitia mabubu tukiwa tuna uwezo wa kuzungumza? What's your comment?
Comment yangu mimi nadhani kama kuna kitu chochote kinakusumbua, sio tu kwenye jamii husika, hata wewe mwenyewe, ni vyema ukakipresent in a good way. Inawezekana kitu kikawa kimekukwaza, kikawa kinakusumbua, ukikipresent vibaya kinaweza kisipokelewe kabisa. Lakini naamini kama una kitu na una point au una kitu unataka kuongea, ujumbe fulani unataka iwafikie watu fulani, ukikiongelea in a very positive way, naamini inaweza ikaenda ikabadilisha sehemu kubwa sana ya kitu fulani au jamii kwa ujumla. Kwa hiyo naamini kwenye kuongea positive kuliko kuongea negative. Yes.
Kuna dada yangu ambaye yuko Itunge Kyela Mbeya Tanzania huko, anamtazama dada Rose Ndauka since she was young, na saizi yuko pale anatamani kufika hata robo ya hapo alipo. Zungumza naye kupitia kamera hizi.
Asante.
Kwanza, kwa mtu ambaye ananitazama na anatamani sana kufika hapa nilipo, anapaswa kujua kwanza haijakuwa bahati mbaya au sijatokea tu nikafika hapa. Hapana, kulikuwa na process, na kwenye process kulikuwa na uthubutu, kutokata tamaa, lakini pia kujipicha we mwenyewe baada ya miaka 5, 10 utakuwa wapi. Kwa hiyo jitengenezee njia yako, kwa sababu ukishasema baada ya miaka 5 nataka kuwa hapa, ina maana kuna njia unatakiwa kupita. Uwezi unataka kwenda Morogoro afu ukawa unapita njia ya Kilwa. Hauwezi kufika. Kwa hiyo kuna zile njia ambazo zitakulazimu upite ili uweze kufikia Morogoro. Kwa hiyo kukua au kupata mafanikio ni process, na yaheshimu sana hayo ma process na uzifate. Yeah.
I say mitupio ya leo imenishawishi nikuulize swali. Mbali na burudani, biashara, ni mwanaspoti pia?
Hapana, kiukweli sio mwana sport. Japo najaribu jaribu kupenda sport, sio kihivyo, sio sana yani.
Hebu tumzungumzie Simba Yanga, nani hapo yupo?
Itakayofunga ndio timu yangu.
Popote kambi.
Yes, napenda michezo kiukweli, na mimi niseme sasa, mi timu yangu ni Simba. Sasa mwaka jana imepigwa sana, yani mpaka yani moyo ukauma, ukapata magonjwa. Najifanya Yanga lakini wakicheza Simba moyo wote na kwa hiyo jana nimefurahi by the way, yani Simba jana big up, yeah.
Kwa kuna kitu kinakupa hamasa leo.
Of course, mume wangu ni mtu anapenda sana michezo. Ya, na yeye ni wanaitwa Yanga wale lia lia. Sasa mimi napenda kidogo kwa nyumbani kuna ushindani unaochangamsha familia, lakini sio mpenzi wa mpira kihivyo, sio kweli. Yeah.
Kuna kitu sijamuuliza Dalozi, anatamani kumwambia shabiki yake, mfanyabiashara by the way, na mtu yeyote ambaye anavutiwa na anachokifanya. Ni uwanja wako dadake, tumalize naye.
Okay, asante sana. Kwa yoyote anayenitazama, ni binti yuko shule ndo unasoma, wewe mjasiriamali mdogo ndo unaanza, mfanyabiashara upo kwenye stage nzuri au bado ndo unajitafuta, kwenye chochote unachokifanya, penda sana kumtanguliza Mungu. Naamini ukifanya hivyo kuna vitu vingi sana, kuna baraka nyingi zitakuwa zinakuja na wewe mwenyewe hujui zinatokea wapi. Usikate tamaa kirahisi. Usikubali mtu akwambia hauwezi au hautoweza. Jiamini kwenye unachokifanya, lakini pia wasaidie pia na wengine kwa nafasi yako. Yaani kwenye nafasi yako yoyote ile uliopo, jitahidi ushike mkono mtu mmoja au wawili, au watu wakikua au wakafanikiwa, basi naamini hata kama sio yeye atakayekulipa moja kwa moja, kuna malipo yatakayokuja kwako.
Shukrani sana.
Otherwise, nawapenda sana mashabiki zangu, nawashukuru sana. Mungu awabariki, Mungu awape maisha marefu, muendelee kunisupport kwenye kila nitakapokuwa na jambo. Mungu awaweke.
Shukrani sana.
Asante.